Kristo akawa anatoka mahali anakwenda mahali fulani. Mahali alipokuwa anaenda, nenda msaidiane kule, muombe kistaarabu nzuri. Mahali alipokuwa anaenda akakutana na mtu fulani. Hiyo nchi aliyokuwa anaenda ni nchi ya Wagerasi. Safari yake ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa ni ya kupita ndani ya maji. Alipovuka akiwa na wanafunzi wake, akakutana na mtu mmoja, kijana mmoja wa nchi ile ya Wagerasi. Yule kijana alikuwa na muda mrefu, miaka mingi, havai nguo wala hali chakula, na nyumbani kwao alikuwa ameshahama, ameondoka. Biblia inaandikwa kijana huyu ameishi kwa mateso kwa muda mrefu sana pasipo msaada wa aina yoyote ule. Katika safari ya Yesu alikuwa nayo, kumbe Mungu alikuwa amekusudia yuko mtu mmoja atakiwa aponywe na watu waweze kuamini. Sikize mwenzako, mwambie unasikia maneno haya mazuri, mwambie leo unapokea majibu yako hapa. Alipoingia tu kwenye nchi ya Wagerasi akamwona yule kijana yuko uchi wa mnyama, anatembea anaongea peke yake. Ile kuingia tu, hebu nisikilize vizuri, hata kama ulikuwa unajua kabisa kwamba hauwezi kufunguliwa au watoto wako hawezi kufunguliwa au maendeleo yako hayawezi kurudi, nataka leo uamini kwamba kuna mtu Mungu anakusudi naye hapa. Kuna watu lazima wafunguliwe, hata kama ni nini, hata kama mmefungwa kwa miaka mingi, hata kama mmedhulumiwa kwa miaka mingi, hata kama mmetengwa na watu wote, hata kama una mapito ya ajabu, hata kama una ugonjwa sugu, hata kama ni kichaa. Yesu alipoingia kwenye ule mji, ile kufika tu papa, akakutana na yule kijana yuko uchi wa mnyama, na Biblia imeandikwa huyo kijana alikuwa na muda mrefu hajawahi kuvaa nguo, na ana muda mrefu hajawahi kukaa nyumbani, na alikuwa amewahi kufungwa mpaka gerezani, na baada ya kufungwa alifungwa mpaka na minyororo na mikatale. Mikatale maana yake ni minyororo isiyokatika kwa kitu chochote. Lakini kwa mapepo na ugonjwa wa yule kijana, ile minyororo ilifika mahali akawa anaikata yenyewe, inakatika. Wale ndugu wa yule kijana ilifika mahali wakawa wanamfunga, lakini anawapiga wanakimbia. Yesu alipoingia mji ule, nchi ile ya Wagerasi, yule kijana akatokea akamkimbilia Yesu. Na katika ile nchi yule kijana alikuwa anaogopeka kila mahali, hakuna kumsogelea, hakuna kumkaribia, hakuna. Yeye alikuwa ni kama hivyo, maana alikuwa na nguvu za ajabu sana, kwa watu wote walikuwa wakimwogopa. Yesu alipoingia katika nchi ya Wagerasi, alipovuka akaingia, mara akakutana yule kijana. Yule kijana akakimbia, akamkimbilia Yesu Kristo, akafika akapiga magoti, akasema, "Ee Bwana mkubwa, nina nini na wewe? Ninaomba usiniue." Yule kijana anaongea, kumbe si yeye, ndani yako mapepo, yako majini mengi.
Yesu akamwambia kijana inuka. Akamwambia wewe ni nani jina? Yule kijana akasema mimi naitwa Jeshi. Jeshi ndio maana tuko wengi, tuko zaidi ya 7 huku ndani. Ina maana yale majini yamechukua sauti ya yule kijana, kijana hayupo. Kuna watu miili yenu imebeba mambo mazito, leo nitayaondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila uliyebeba kitu chochote kibaya ndani yako leo kitaondolewa katika jina la Yesu. Mwili wako sio jalala la magonjwa. Yesu akamuuliza yule kijana, yale majini yakawa yanatumia sauti ya kijana, kinywa cha kijana, yakasema sisi ni jeshi. Jeshi manake nini? Manake tuko wengi, tuko zaidi ya 7. Yakamwambia bwana mkubwa, usituue wala usitutupe shimoni, tusamehe, usitumalize. Yesu akawa anasikiliza, yakawa yanaongea, yakamwambia usituue tafadhali, usitutupe popote, tunaomba turuhusu tuingie kwenye hao nguruwe. Yale maeneo palikuwepo na wachungaji wengi, wachunga nguruwe, walikuwa wanalisha nguruwe. Yale majini yakamwambia Yesu, tunaomba uturuhusu tuingie kwenye nguruwe. Yesu akayaamrisha, haya, 1 2 3, tokeni kwa huyu kijana, mwachie. Yale majini, yale mapepo yalikuwa yanamfanya kijana yule mpaka alale makaburini, mpaka ajikatekate, avuje mpaka damu. Maana ilifika mahali ile shida ya kijana ikawa kubwa, akawa ni mtu wa kulala mpaka makaburini, na akienda kulala makaburini lazima ajichane mwili wake, ajipasue na vigae na mawe. Kwa muda wote mwili wake unavuja damu kwa sababu ya mateso aliyokuwa ameyabeba. Kama naomba unielewe vizuri, saa ya kufunguliwa kwako inapofika lazima ufunguliwe, na leo lazima ufunguliwe hapa hapa. Leo utafunguliwa hapa hapa. Hata kama shida yako ni ya muda mrefu utafunguliwa hapa hapa. Hata kama ni ya kurogwa utafunguliwa hapa hapa. Haya, my God, my Lord. Yale mapepo majini yakasema turuhusu tuingie kwenye nguruwe wale. Wale nguruwe walikuwa maelfu ya nguruwe. Nisikilize hapa, fanya mkono namna hii, sema manguruwe yalikuwa zaidi ya 1000. Yesu akaruhusu yale mapepo yaende yaingie ndani ya nguruwe, yakamtoka yule kijana kwa amri ya Yesu Kristo. Nchi nzima walikuwepo viongozi wa dini, walikuwepo watu wa kila namna, viongozi wa serikali, walikuwepo watu wa kila namna, lakini hakuna aliyewahi kumponya kijana yule. Yale majini Yesu akayaamrisha, tokeni humo, nendeni kwenye hao nguruwe. Sema amen. Sema amen tena. Biblia imeandikwa kwamba yale majini yakatoka kwa yule kijana, yakaenda akazivaa nguruwe zote. Wale nguruwe wote wakakimbilia ziwani, baharini.
Wakaingizwa baharini na yale majini, wale nguruwe zaidi ya 1000 wakafa. Wale wachunga nguruwe wakakimbia kando ya mji wa nchi ya Wagerasi, wakawakuta watu wa kijiji kile na watu wa nchi ya Wagerasi. Wale wachungaji wa zile nguruwe wakaenda kutoa taarifa, wakasema kuna mtu mmoja ni wa ajabu sana, ana nguvu ya ajabu sana. Wakaanza kutoa habari, kuna yule kijana aliyekuwa anatembea uchi wa mnyama, analala makaburini na ana muda mrefu, hata nyumbani kwao walishahama. Kuna bwana mmoja amemwombea, ametokwa na majini, yale majini yameenda kwenye nguruwe zake, nguruwe wamekimbilia wote baharini. Wale wananchi wakajikusanya, twende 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 mpaka ziwani kule baharini. Walipofika baharini, wakaona nguruwe wanaelea, wamekufa wote zaidi ya 1000. Piga makofi na vigelegele mahali hapa nisikie tena. Wale watu wa nchi ya Wagerasi na wale watu wa kando wa nchi ya Wagerasi wakachukuliwa na wale wachungaji. Wale watu wakawaambia kwamba tupeleke tumuone huyo mtu aliyetoa mapepo na kuihamishia kwenye nguruwe, na nguruwe wote wamekufa baharini. Kijiji kizima kikaanza kuja, kijiji kizima kikaanza kuja. Kilipokuja wakamkuta Yesu amekaa, halafu wakamkuta yule mgonjwa, yule Mgerasi wa ile nchi, yule kijana amekaa chini ya miguu ya Yesu, ameinama. Mtu aliyeshindikana na mateso kwa muda mrefu, matabibu walishindwa, waganga walishindwa, ndugu walishindwa, marafiki walishindwa, lakini mwanaume Yesu aliyekufa msalabani, yeye peke yake akatuliza matatizo ya yule kijana. Walipokuja wale wananchi wa ile nchi ya Wagerasi na wale wananchi wa karibu, wale wa vijiji vya karibu na nchi ya Wagerasi, wote wakabaki wanastaajabu, wanaogopa kumsogelea. Mara chini kwa kijana yule aliyekuwa analala makaburini, aliyetabika, aliyefungwa kwa minyororo mizito, aliyefungwa kwa mikatale, aliyekuwa akitembea barabarani na watu wanamkimbia, na watu wanamkataa, na watu hawamsogelei, wakamkuta yuko chini amelala. Amekuwa kijana mpya, amekuwa kijana mwingine, ule mwanzo wake wa mateso umeondolewa. Wale watu wakashangaa, wakafika pale wakabaki wanashangaa, imekuwaje? Huyu mtu tulikuwa tunamwogopa sana, tulikuwa hatuwezi kumsogelea, hata kumfunga minyororo ilikuwa haiwezekani, hata kumfanya chochote ilikuwa haiwezekani. Huyu mtu imekuwaje mpaka leo yuko chini ya miguu ya huyu Bwana? Wakati watu wanashangaa, wakati watu wa ule wa ile nchi wanashangaa, ikafika mahali wakamwogopa Yesu Kristo. Yaani kwa matendo yako ya imani tu kuja mahali hapa, kuna watu wataanza kuogopa mahali unapopita. Kuna watu Zikaenea ya kwamba liko jitu limeingia ndani ya mji ambalo linaponya magonjwa ya kila namna, hata kama ni magonjwa ya toka utotoni, hata kama ni tabu ya toka utotoni, liko jitu linalong'oa miamba ya mapepo. Wakati wanakusanyika, habari zimeenea, wakati wanakuja kumwangalia yule kijana wao, wakamkuta kijana amepiga magoti, amefloti. Yesu alipoona wale watu wa nchi ile ya Wagerasi, akamwamsha yule kijana, akamwambia kaa hapa. Yule kijana akaanza kujitambua, akaanza kujijua yeye ni nani. Wale watu wa ile nchi, kulingana na hali walioiona, hawajawahi kuiona toka kuzaliwa, wakapatwa na mshangao wa ajabu sana. Wako watu waliozoea kukuona hivyo, unaishi maisha ya kulialia, maisha ya kusaidiwa saidiwa, maisha ya kuonewa onewa, maisha ya magonjwa magonjwa, maisha ya kudhulumiwa haki. Nataka wasizoe kujua hivyo. Yuko Yesu anaenda kuingia ndani ya maisha yako. Yuko Yesu anaenda kuingilia kati ya maisha yako. Yuko Yesu anaenda kuhudumia maisha yako, ili wale waliozoea kukuona hivyo ulivyo waanze kukuona wewe sivyo kama ulivyo, waanze kukuogopa wewe na familia yako, hata kama ni wa ukoo wako watakuogopa. Wale watu wa kile kijiji, wa ile nchi na vijiji vyake na vitongoji, wakamwogopa mpaka ndugu yao Mgerasi, wakamwogopa. Mwanzo walimwogopa kwa sababu ya fujo na vurugu, maana alikuwa na nguvu nyingi sana na umri wake mdogo. Bado wameponywa, bado wanamwogopa. Yule kijana Yesu akamwinua. Wale watu wa ile nchi wakamwambia, "E Bwana, ulichokifanya aisee kinatisha, nchi yote imepatwa na mshangao." Wakamwambia, haya maafa yaliyofanyika, sawa, umeponya mmoja, lakini maafa ya wanyama ni makubwa. Wakamwambia, ondoka, toka kwenye nchi. Wakamwambia toka. Hawakuwa na shukrani hata ya kusema asante. Kijana aliyekuwa anapiga watu na kuua amepona. Wakamwambia, ulichokifanya inatosha, ondoka. Yesu akamshika yule Mgerasi, yule kijana, akamwambia, bwana mdogo, sasa hivi umekaa vizuri, haya ondoka, nenda kwa ndugu zako. Yule kijana akasema, hapana, siwezi kwenda huko, naomba niongozane na wewe, naomba niondoke hapa niende na wewe, sitamani kwenda nilikotoka, maana nimeteseka kwa muda mrefu. Yule kijana akili yake ikarudi, alikuwa hajielewi, analala makaburini, akili inarudi, hali ya kukataa nchi aliyokuwa anaishi. Akamwambia, bwana mkubwa, haiwezekani, siwezi kurudi mahali nimetoka, siwezi nikarudi, nataka niende na wewe. Yule kijana akang'ang'ana, akamwambia, Bwana, nataka niende, maana hawakujua kama ni Yesu. Yesu alikuwa na sura kama ya mwanadamu, kama yako na yangu. Walijua ni jamaa kama mwizi, walijua ni jambazi fulani, walijua ni kibaka fulani, walijua ni jangili fulani. Hawakujua alichokibeba ni kitu gani, maana alikuwa na sura kama ya mwanadamu, alikuwa na macho kama ya kwako, alikuwa na pua kama ya kwako. Sema amina tena wewe mahali hapa. Yesu hakuwa na jazba ya aina yoyote. Alipoambiwa aondoke katika nchi ile, akamwambia kijana, ninaomba uondoke. Lakini kijana akasema, haiwezekani, natamani kuondoka na wewe, siwezi kwenda mahali popote, nataka twende wote. Yule kijana akang'ang'ana, maana ameona pale kuna uzima wake. Yesu akamwambia Akamwambia, sikiliza kijana wangu, nenda utangaze mji na vijiji, mji na vijiji, tarafa na kata, kila mahali tangaza, waeleze watu Mungu amekufanyia kitu gani. Yule kijana alipoambiwa maneno ya hekima na yule Bwana mkubwa Bwana Yesu, yule kijana akaondoka, akatembea miji na mji, vijiji na vitongoji vyake, akawa anawaambia, jamani, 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 nimekutana na Mungu kabisa. Ile hali niliyokuwa nayo ya kulala makaburini imeondolewa. Jamani, jamani, yale mapepo niliyokuwa nayo tayari nimekuwa salama. Akaenda mpaka kwa wazazi wake, wazazi wake wakabaki kumshangaa, makaka zake wakabaki wanamshangaa, maana wamemfunga kwa minyororo, wamempeleka kwa matabibu, lakini ikashindikana. Ndugu wakabaki wanashangaa, ni nani ametenda? Na yeye akawaambia ni Mungu amefanya. Nimekutana na mtu mmoja, sijui ameniponya ponya vipi, yaani nimepona bila kujua. Hali niliyokuwa nayo sina leo, sina hali ya kujikatakata, siwezi kulala makaburini. Yule kijana akawa anatembea. Alikuwa ni kijana mdogo sana, alikuwa ni kijana kama na umri wa miaka 12. Biblia inaandika kijana yule alikuwa na umri wa miaka 12, bado mdogo sana, na mateso yamemwanza akiwa mdogo sana, na mateso.